Hatua hiyo imechukuliwa baada ya vita kuzuka jana jioni katika mji wa Burache katika eneo la El Wak nchini Somalia, kilomita 10 kutoka El Wak. Kadhalika, inaarifiwa kuwa zaidi ya wanamgambo 100 wa Al-Shabaab wameuzingira mji huo wa Burache, huku vita vikali vikiendelea eneo hilo.
Of being blessed of God when you do the right.
Na kwingineko, mamia ya vijana wakiwemo wanafunzi wa shule za msingi, sekondari na vyuo vikuu mbalimbali walijitokeza katika uwanja wa michezo wa Kasarani, lengo kuu likiwa kutafuta mwelekeo wa masuala mengi yanayozonga jamii ikiwemo udanganyifu kwenye mtihani, kuteketeza shule, kushiriki ngono mapema pamoja na masuala mengine. Kongamano hilo lilikuwa limepangwa na shirika moja linalohusiana na masuala ya uongozi la Elnet.
What this is about is a journey that we've taken, trying to bring ethical leadership into society. And we've started off, let's say, from a boardroom situation. But today we decided to bring this from the boardroom to schools.
Huku hayo yakijiri, nchi ya Kenya inapania kununua meli itakayogharimu shilingi bilioni 3.5 kwa madhumuni ya kudhibiti bahari ili kuzuia uvuvi wa samaki kwa njia isiyokuwa ya kihalali. Uamuzi huu unatokea wakati ambapo matumizi ya samaki yameongezeka kutoka kilo 2 kwa mtu mmoja katika mwaka wa 2008 hadi kilo 7.5 kwa mtu mmoja kila mwaka, huku Kenya ikipoteza takriban shilingi bilioni 10 kila mwaka kutokana na uvuvi wa samaki kwa njia ya haramu. Hata hivyo, waziri wa mazingira na uvuvi Judy Wakhungu alisema kuwa meli hiyo inatarajiwa kuwasili nchini katika muda wa miezi miwili ijayo. Na hatimaye, mwanamuziki wa nyimbo za Kiluhya William Ingotsi amezikwa hii leo katika kijiji cha Muhundu, kaunti ya Vihiga. Mazishi yake yalihudhuriwa na maafisa kutoka katika shirika la wanamuziki humu nchini pamoja na kiongozi wa chama cha Amani Musalia Mudavadi, ambaye alisema kuwa iwapo atachaguliwa kuwa rais katika uchaguzi mkuu ujao, atafanya kazi pamoja na wanamuziki wote humu nchini, huku akihakikisha kila mmoja amepata haki yake kisheria. Marehemu aliaga dunia tarehe 5 mwezi huu akiwa na umri wa miaka 79. Hassan Farah, Nipashe Wikendi.